Naam, tumerudi tena na sasa tunaendelea zaidi. Huu ni wasaa wa mada ya siku, na leo nimekuambia tunaangalia mwongozo wa vigezo vya udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano pamoja na masuala mengine yanayohusiana na masuala ya elimu. Mwongozo huu umetolewa wiki iliyopita na ukafanya wachambuzi wa masuala ya elimu kueleza kwa maoni tofauti. Na sasa hapa studio ninaye mgeni, ninaye Mwalimu Othiniel Mkawd. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya elimu na ni mwalimu kabisa wa kufundisha wanafunzi darasani. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Salama tu za kwako.
Umemkaje bwana?
Ala, tunashukuru Mungu.
Barabara kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Sasa tunazungumzia kuhusiana na hili swala la mwongozo wa vigezo vya udahili wanafunzi kidato cha tano mwaka 2018. Nyie kama wachambuzi wa masuala ya elimu, wataalamu wa masuala ya elimu, umeshaupitia mwongozo huu kwanza?
Ya, mwongozo nimeupitia.
Umeupokeaje?
Ni mwongozo unatoka wizarani.
Ndio.
Kama wadau lazima tuupokee na lazima tuheshimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna masuala ya fulani hivi yameainishwa katika mwongozo huu, ukiwemo ufaulu wa masomo yasiyopungua matatu kwa kiwango cha credit, yani AB mpaka C katika masomo yote yasiyo ya dini kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4. Kwa maana kwamba mwanafunzi lazima awe na alama hii. Jumla za alama ufaulu katika masomo 7 zisizidi 25. Hebu tuanze na hivi vipengele hivi vya kwanza.
Yeah. Ndugu mtangazaji, ni utaratibu wa wizara kwamba mwanafunzi anapomaliza kidato cha 4 ili awe na sifa ya kuingia form 5 kuna utaratibu.
Sawa.
Na serikali imetoa mwongozo wa alama. Unajua A huwa tunaihesabu ni 1, B tunaihesabu ni 2, C tunaihesabu ni 3, D tunaihesabu ni 4. Sasa katika kiwango cha mwanafunzi ili aingie form 5 angalau anatakiwa awe na A, A, A kwenye kombi yake. Hicho ni kiwango cha juu. Lakini kiwango cha chini ambayo ni pointi 3, ambacho kiwango cha chini sana kwa shule za serikali ni pointi 10, ambao unapata C, C, D.
Sawa.
Yaani ile C kwa sababu ni 3 jumlisha 3 ni 6 jumlisha 4 inakuwa ni 10. Hicho ndio kiwango cha mwisho cha kufaulu. Lakini ili uende form 5 at least unatakiwa uwe na C zisizopungua 3. Sasa kama hujazipata kwenye combination unayoisoma, basi inaweza ikapatikana kwenye somo lolote katika masomo yale uliyoyafanya, yale masomo muhimu.
Sawa sawa.
Ndio maana nasema dini hapo hesabu, hata kama ukipata A kwenye dini au haiwezi
Dini hiyo haipo. Lakini zamani ilikuwepo dini inahesabiwa.
no, walikuwa hawaihesabu pia.
Okay.
Yeah. Lakini sasa wengi wamefanya masomo ya dini lakini sio haikubebi kwenda chuo kikuu. Lakini kwa sababu ni fani na vitu kama hivyo, basi watu wameruhusiwa kufanya hivyo.
Na hii hoja ya mwanafunzi jumla ya alama za ufaulu kwenye masomo ya tahsusi ziwe 3 hadi 10. Aidha alama F isiyo katika somo lolote la tahsusi. Tahsusi hizi ni nini?
Hizo ni zile combination ni sasa unazosoma. Kwa mfano kama unachukua PCM au HGL, usije ukawa kwenye kombi una F.
Ala. Ndio. Aha.
Usije ukawa na F. Kwa hiyo kwenye combination yako kiwango chako cha mwisho kiwe ni C, C, D kama ni shule ya serikali. Lakini C mbili hazikutoshi kwenda form 5. Lazima uwe na ziada katika masomo mengine ambayo hayapo kwenye ile combination yako. Lakini kwa private zimeenda mpaka 11. Kwamba unaweza ukawa na C, D, D.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo C mbili zinaweza ikawa kwenye masomo mengine tofauti na yale unayoyasoma. Ndio maana yake. Lakini katika
Kwa kuna mabadiliko katika eneo hili.
ya mabadiliko hayo yapo. Mabadiliko hayo yapo. Zamani tulikuwa hauangalii kwenye kombi una nini. Ili mradi tu una C, we ni ya biology, una ya civics, una ya chemistry. Hata kama unachukua HKL unaenda form 5. Hata kama kwenye hiyo combination una F unaendelea.
Okay. Hata kama combination hiyo hukuisoma lakini umefaulu masomo mengine
Ndio zamani. Naam. Ya wakati mwingine unakuta pia mtu alikuwa anaendelea.
unaendelea.
Kwa hiyo hii ni mpaka private, ina maana mwongozo shule za binafsi.
Hiyo ni mpaka private za binafsi.
Mwanafunzi atakayedahiliwa asiwe na umri wa miaka 45. Hapo ndo kuna
Naam.
kwa nini?
Ya, hapo sasa wizara sijajua imeangalia vigezo gani, kwa sababu kwa shule za private inawezekana kuna maelezo mengi tutayapata baadaye, tunaendelea kuchambua. Ndio tumepokea mwongozo huu.
Miaka 45 ni utu uzima sana kwa taaluma yako na uwezo wako, kwamba mtu mwenye miaka 45 hawezi tena kufikiria ama kuweza kuingia darasani.
Ni mtu mzima, lakini sasa no, sijajua labda serikali ilimaanisha gani, lakini bado nafikiria kwamba imepunguza sasa fursa kwa watu ambao walikuwa na nia ya kujiendeleza baada ya kutotumia nafasi zao vizuri. Lakini pia kwa upande mwingine wa shilingi inasaidia sasa kuwaweka watu makini, hasa vijana wanaosoma, kwamba wakipoteza muda wao wa shule hawatasoma tena. Itakuwa imewaathiri moja kwa moja hapo baadaye.
Kwa hiyo inabidi wajipange vizuri, watumie muda wao vizuri.
Ya, inabidi wajipange. Ya, lakini pia ukiangalia kwa undani zaidi, nchi za wenzetu watoto wakifika miaka 22 ni wameshachukua PhD, ni maprofesa, kulingana na mifumo yao walivyoiseti. Sasa kama huko ndiko tunakoenda, bado tunafikiria kwamba serikali ina kazi ya ziada ya kufanya, kwa sababu ndugu mtangazaji, mimi ukiniuliza sasa hivi hizi grade ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kuboresha ufaulu na kadhalika, bado zinawalenga watu wale wale wenye uwezo darasani.
Aha.
Ukipandisha ufaulu kwa mfano mpaka sasa hivi utaratibu ushatangazwa kwamba grade za ufaulu zinabadilika, division 1, division 2, division 3 sasa hivi zimepanda tofauti na ilivyozoeleka zamani. Iliyokuwa division 2 sasa hivi inakuwa division 3. Division 4 ni ile ambayo ilikuwa division 3 wakati mwingine, unaona. Kwa hiyo ufaulu umepanda. Kwa hiyo moja kwa moja wale wanafunzi ambao wana uwezo, tangazo hili haliwaathiri chochote, kwa sababu unajua ukipandisha ikawa ni kuanzia 95 mpaka 100, bado watu watastruggle wazipate. Lile goli unalolitoa kwa wanafunzi watalifikia tu. Lakini wapo watu ambao watakata tamaa na shule kwa sababu matunda yao yatakuwa ni sifuri kulingana na upeo wa watu. Tumezaliwa tofauti. Wapo ambao uelewa wao ni mdogo, na tusipoweka utaratibu wa kuwasaidia basi elimu hawataisoma tena.
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa nafikiria kwamba tungeanza kuboresha mifumo, lakini pia tuangalie pia na lile tabaka la chini ambalo linawabeba watu wengi zaidi, ili tuhakikishe kwamba na wenyewe wamepata elimu fulani kwa ajili ya kutoa ujinga, lakini pia na kwa ajili ya kujiandaa katika soko la dunia la kujiajiri ama kuajiriwa.
Umesema tuanze kuboresha mifumo. Ni mifumo gani hiyo unaizungumzia?
Naposema mifumo, mfumo wetu wa elimu ulivyo kwa kweli una katika maandiko yetu ni inclusive education ambayo inampa fursa kila mtu kusoma. Lakini practically unapoingia sasa kwenye soko la ulaji, yani automatically tu unajiona kwamba si mimi hapa sistahili kwenda. Na umekuwa ukiangalia wale wanaofanya vizuri na wao ndio wanapata fursa ya kuendelea mbele. Hawa wa chini hawana uelekeo zaidi ya kujitafutia wenyewe. Na hata kama kuna uelekeo upo, kwa mfano ukienda VETA, lakini ni fursa ambazo hazimpati kila mtu kwa namna moja ama nyingine. Nilikuwa natamani pawe na mfumo ambao unawapanga watu kwamba wewe ni chuo kikuu moja kwa moja, kwa sababu uwezo wako ni kwenda form 5 na kadhalika.
Uko hivyo.
Huyu uwezo wake ni mdogo, ana fani za ufundi, ni lazima aende kwenye ufundi. Sasa ile ulazima wa kwenda kwenye ufundi haupo. Ni anayetaka anaenda.
Sasa mambo haya tunayafanyaje ili iweze kufika huko?
Yeah. Mimi ninafikiri kuna haja sasa ya serikali kuhusisha wadau mbalimbali wa elimu. Pawe na mjadala mzito.
Au
Pawe na mjadala mzito wa mashauriano ya pamoja, nini kifanyike, hususani kwa watu ambao labda tu wapo kwenye fani hizi, walimu hususani wasiachwe, lakini pia hata walaji wenyewe, wanafunzi wenyewe pia wahusishwe kwenye mjadala huu, tuangalie mitazamo yao.
Sawa sawa.
Lakini pia tuangalie shule mbalimbali kulingana na kalba zake. Kwa mfano zile shule maalum, Wadau waalikwe, na hizi shule za kawaida ambazo labda zinachukua wanafunzi wa kawaida pia na wenyewe wahusishwe ili tuone mawazo yao, na raia pia ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine kwa mfumo huu wa elimu, na wenyewe pia waalikwe watoe ushauri wao, na uhakika tunaweza tukajenga kitu ambacho kinaweza kusaidia jamii yetu kwa ujumla.
Kwa hivyo umeungana na Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa kwamba pawe na mjadala mpana.
Pawe na mjadala.
Na ungependelea sasa maeneo gani ambayo yangeainishwa katika huo mjadala ili kuweza kufikia lengo la kutengeneza mfumo mzuri wa elimu?
Mjadala huu mara nyingi ukisikia elimu imeporomoka, watu bado wanatafsiri wana maoni tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Wengi wanaona division 1 zinazopatikana hazina mantiki yoyote. Yaani vijana wapo wapo tu. Sasa wapo wanaofikiria kwamba elimu kuporomoka maana yake ni kwamba wanafaulu lakini kwenye soko la ajira hawaajiriki. Mimi na maoni tofauti.
Sawa.
Kwa hiyo tunaposema turekebishe huu mfumo, kitu cha kwanza ni lazima tuwe na mfumo kwanza ambao unatambua wananchi wote, watoto wote nchi nzima wasome na wafikie mwisho ya kile tunachokitarajia, yani wapate ajira.
Sawa sawa.
Na tutakapoliangalia hilo sasa, tutakuja kugundua kwamba hatutajenga tu chuo kikuu cha madaktari na mainjinia, tutajenga vyuo vikuu vya vijana wenye fani mbalimbali za ufundi, vijana wenye fani mbalimbali.
Ndio.
Tunataka tumuone mtu anasoma degree ya kufinyanga vyungu. Tunataka tumuone mtu anasomea degree ya magari, ya kutengeneza magari.
Ndio.
Pawe na mifumo hiyo ambayo wote wanafika kwenye level ya juu ya elimu, ambapo hakuna atakayemdharau mwenzake. Si mpishi, si mfanya usafi.
Ndio.
Pawe na hizi elimu ambazo zinawafikisha mahali ambapo kila mmoja sasa anatamani kuwa mfanyabiashara. Kila mtu mwenye fani ya ufundi asione kama kule naenda kwa bahati mbaya kwa sababu nimekosa udaktari au injinia.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani tutahakikisha kwamba jamii yetu yote inathaminika, na kwa sababu fani ziko nyingi na kila mtu ana kipaji chake, basi tutashangaa umaskini unaondoka completely katika taifa letu.
Na hayo ndio mazungumzo ya Mwalimu Othniel akituelezea kuhusiana na masuala haya ya elimu. Othiniel Mkawd, mchambuzi wa masuala ya elimu na ni mwalimu kabisa wa moja ya shule hapa katika jiji la Dar es Salaam. Tupate mapumziko mafupi, ni wasaa sasa kusema tuna meza mate kidogo, alafu tutarejea tena hapa na Mwalimu Othniel katika mjadala wetu huu wa leo ambao umejikita katika kuangalia mwongozo wa udahili wa kidato cha tano ambao umetolewa hivi karibuni na Wizara ya Elimu, ukibainisha masuala kadhaa ikiwemo swala la umri. Wanasema kwamba basi mtu akifika zaidi ya umri wa miaka 45 huyo ana sifa ya kujiunga na kidato cha tano. Mwalimu Othniel anasema kwamba tutawanyima watu wengine fursa ambao wameshindwa kuzitumia hapo awali, lakini ana mtazamo mwingine tena akisema kwamba sasa ni wakati wa kuhakikisha basi fursa ulionayo sasa hivi hasa kwa vijana kuhakikisha basi unaitumia vizuri kutokana na mwongozo huu ambao umetolewa na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Nasema tu ngoja nimeze mate kidogo, nitarejea tena hapa studio na Mwalimu Othniel katika kuliangalia jambo hili kwa kina zaidi na kwa undani. Asante sana, naendelea kutazama matangazo haya. Naam, nipo bado naendelea na Mwalimu Othniel Mkawd. Tunaangalia mwongozo wa vigezo vya udahili wa wanafunzi kidato cha tano mwaka 2018. Mwalimu, na sasa tunaendelea.
Naam.
Tumesema sasa mambo gani ambayo yabainishwe katika kuweka masuala haya ya mambo yetu ya elimu sawa sawa.
Naam. Labda mimi kwa ushauri wangu, kitu cha kwanza ambacho nakiona kina umuhimu mkubwa ilikuwa ni kuandaa mazingira stahiki kabla hatujawapima vijana wetu.
Ndiyo. Sawa.
Ndugu mtangazaji, unapotoa mtihani kumpima mtoto alafu hujamfundisha, ninafikiri hatumtendei mtoto haki.
Sawa sawa.
Unajua, kama mazingira ni mazuri, una walimu wazuri wa kutosha, Miundombinu ya kufundishia watoto ni sawa, maabara, maktaba, na kuhakikishia mtoto asipofikia maksi zinazotakiwa ni halali yake apokee hiyo adhabu.
Mm.
Lakini kama mazingira yetu ni ya tabu, hatujajipanga vizuri, tunavyoendelea kupandisha ufaulu wakati unajua kabisa hawawezi kufikia, ni shida sana.
Ndio.
Nikupe tu mfano mmoja. Mimi nimesoma shule ya kata O level. Ndugu mtangazaji, tulikuwa na walimu wawili wa serikali walioajiriwa.
Aha.
Wengine wote ni part time, wakiwepo walimu waliomaliza tu form 4 waliokuwa wanakuja kutusaidia.
Mm.
Ni nguvu zetu peke yetu tumefanya mpaka tumetoka hapo tulipokuwa tunasoma. Na still tukaenda form 5.
Mm.
Sasa ukiniambia mtihani huu labda nimefanikiwa kwa sababu ya kuwa na walimu na nini, unaona kabisa sitendewi haki. Kwa mimi wasiwasi wangu ni kwamba tunaweza tukatengeneza mifumo kwa ajili tu ya watoto wafikie, lakini je, tumejizatiti vizuri katika miundombinu ili mtoto anapokosa tumwambie ulicheza mwenyewe.
Mm.
Lakini kama na sisi tuna mchango wetu wa kumfelisha, ni afadhali mara 10 tukapunguza makali. Sijui kama unanielewa.
Mm. Sasa.
Ili bora liende tu watoto watu wasome na sisi tuchangie kitu, hatuko vizuri, tumekosea hii hapa, tumekosea sisi, basi angalau wafike form 4, angalau tuwapatie mahali pa kwenda.
Mm. Mhm.
Bwana mtangazaji, una msemo unasema tenda wajibu wako ndio udai haki.
Mm.
Usije tu ukatenda ukadai haki wakati wajibu wako hutendi vizuri. Kwa hiyo katika mfumo huu wa elimu nafikiria kuna haja ya kuhakikisha mifumo yetu imekaa vizuri, sio shule tu za serikali, hata za private.
Sawa sawa. Mm.
Kwamba tuhakikishe mifumo yetu imekaa vizuri, mazingira ya kusomea kwa kweli ni mazuri na yanajitosheleza kuhakikisha watoto wetu wanafikia malengo.
Ndio.
Akicheza mwenyewe kwa uzembe wake, basi kikombe akinywee. Otherwise tuna pa kuanzia.
Mm.
Mifumo hii ndio maana nasema hata ukiboresha, hata ukipandisha ufaulu kiasi gani, unafikiri watakosekana?
Ndio. Hapana.
Watafaulu tu. Lakini je, wanapofaulu wanaakisi yale ambayo tunayatarajia? Hapo ndipo changamoto kubwa kubwa ilipo. Lakini pia bwana mtangazaji, utakuja kugundua kwamba wanafunzi wetu wanaposoma wengi sana wanasoma tu ili mradi wafaulu, kwa sababu kigezo chetu cha katika mifumo yetu ni kufaulu mtihani.
Mm.
Ukifaulu mtihani maisha yako yamekuwa mazuri. Kwa mfano, umejitahidi, mifumo yetu kama unavyoona ya darasa la 7 ni masomo ya kuchagua.
Mm. Mm.
Kwa kweli masomo ya kuchagua, hata kama mtoto hajasoma vizuri, anaweza tu akabashiri.
Mm. Mm.
Ukaandika tu A, unaandika B na nini na nini, ukafanikiwa kufaulu na bado ukashika nafasi ya kwanza kitaifa, ukapewa zawadi.
Eh.
Katika kufaulu katika nafasi hizo za kitaifa, utachaguliwa kwenda serikali, kwenda sekondari.
Ndio. Ndio.
Unakwenda sekondari, lakini bado unapoenda sekondari kuna watu ambao wanafaulu sasa, wanasoma kwa kukariri sasa ili wafanye vizuri kama maagizo yetu yanavyofanya.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kipimo chetu kikubwa sisi hapa ni kufaulu.
Mm.
Utakwenda form 5, utakwenda form 4, utakwenda form 5, utakwenda chuo kikuu. Sasa wapo wanafunzi ambao wana vipaji ambao wanataka muda.
Mm.
Kigezo kimoja tu cha mtihani kwao ni kama vile hujawatendea haki.
Ndio.
Yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukayapima. Zipo fani nyingi tofauti na kipimo hiki kimoja tu cha mtihani kama ninavyoshauri mara kwa mara.
Kuna swala lingine la lugha ya kufundishia mgogoro, na lenyewe linaelezwa kuwa ni changamoto.
Naam.
Ni kweli wataalamu wanavyosema hivyo kwamba ingebidi itumike lugha ya asili? Nini maoni yako ama nini mtizamo wako kuhusiana na jambo hili?
Maoni yangu mimi ni kwamba ni kweli wadau wengi wamekuwa wakitolea mfano kwamba na wakisaiti kwamba lugha nayo imekuwa ni changamoto, ni changamoto.
Mm. Mm.
Lakini ndugu mtangazaji, mimi nataka nikuhakikishie hili si tatizo hata kidogo.
Sawa sawa.
Linaweza ndio likawa ni kikwazo kwa namna moja ama nyingine, lakini linaweza lisiwe ni sababu ya kumfanya mtoto asifanye.
Mm.
Maana hata somo lenyewe la Kiswahili, fanya tu utafiti uone, wanafeli sana.
Mm. Ndio.
Ya, sio somo la kwanza. Mimi hapo shuleni kwangu somo linalofaulisha wala sio Kiswahili.
Mm.
Kiingereza ndio kinaongoza kwa ufaulu. Yafuate masomo mengine, Kiswahili inaweza kawa la 3 la 4 wakati mwingine. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kumbe Kiswahili sio hoja, sio sababu ya kufanya vizuri darasani.
Mm. Ndio, ndio.
Na zipo nchi nyingi tu ambazo kwa mfano kama China,
Mm.
China nao kielimu hawako mbali sana.
Ndio.
Na wanafanya vizuri. Ziko nchi nyingi, Japani wanafundishia lugha zao, lakini kimaendeleo sio haba.
Mm.
Kwa hiyo bado nafikiria kwamba lugha haiwezi kuwa sababu tosha ya kuwa na mjadala mrefu ya kwamba tuhame kwenye lugha, tuingie kwenye lugha ya Kiswahili, tuachane na malugha mengine. Katika soko la dunia sasa hivi nafikiri sio njia sahihi ya kudharau lugha ya Kiingereza,
Kabisa.
malugha mbalimbali ya Kichina, Kifaransa yaendelee kufundishwa tu kwa sababu ya kuandaa vijana wetu.
Kuchanganya huko ili kumfanya mtu aendane sawa na dunia.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sababu sio lugha, sio Kiswahili, la hasha. Bado linaweza ikatusumbua sana kwa sababu kubadilisha maandiko haya kwa lugha ya Kiswahili itatuchukua muda mrefu sana.
Kuna watu wengine wanasema uzalishaji wa wakufunzi, kwamba tuna tatizo hilo la kutokuwa na wakufunzi wengi na wengi, baadhi yao wasiokuwa na ubora katika kuhakikisha kwamba wanatoa elimu hiyo katika mazingira yenye ubora. Nalo ni hili ni tatizo.
Hapo kwa upande wa walimu mimi naweza nikasema ndio au naweza nikasema la. Labda niseme kwa nini ni ndio. Kwa nini labda walimu wanaweza kawa wamechangia sana kuzorotesha elimu hapa nchini.
Ndio.
Bwana mtangazaji, vyuo vya ualimu serikali inaipongeza, imeboresha sana sasa hivi. Lakini mwanzoni ilikuwa ni ukikosa, ukiwa na matokeo mabaya, basi nenda hata ualimu basi ukasome. Kwamba unakwenda kwenye ualimu pale ambapo una maksi ndogo, pale ambapo follow wako ni hafifu. Hii nayo ilitoa fursa sasa kwa watu waliokosa pa kwenda kujiingiza kwenye fani za ualimu, na hatimaye wanafundisha watu ambao hawana weledi, watu ambao hawajawa na ule upeo na ule utaalamu wa kutosha au ule wito halisi ule wa ufundishaji.
Sasa.
Kwa hiyo hili nalo limekuwa ni kikwazo kikubwa sana, lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba si walimu wote ni wabaya, la hasha. Lakini wale ambao walivania fani na kupitia mipango ya wizara yetu ya elimu ya iliyopita kwamba ukiwa na division 4 unakuwa mwalimu, kama ni diploma una division 4 unakuwa mwalimu, kama ni division 4 ya certificate unakuwa mwalimu wa msingi.
Ndio.
You know, hii ilikuwa imeleta shida sana. Lakini kwa upande mwingine pia naweza nikasema kwamba pamoja na kwamba walimu wetu labda walikuwa sio wazima sana kipindi hicho, si wote, baadhi, bado asilimia mwalimu anayoitoa ni 25 peke yake.
Ndio. Sawa sawa.
Mwanafunzi anatakiwa atoe mchango wa asilimia 75. Hii 75 ni almost ni A hii. Kwa maana nyingine ni nini? Kwa maana nyingine ni kwamba kama mtoto ana vifaa vyote vya kujifunzia, vitabu na kila kitu, ana uwezo wa kupata A pasipo mwalimu.
Ndio.
Mwalimu mchango wake ni mdogo sana.
Sasa
Yeye kazi yake ni kuhamasisha tu tendo la ufundishaji na usomaji liendelee, yaani kama msimamizi, lakini mwanafunzi ndiye anayebeba mzigo wote mkubwa.
wanafunzi.
Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ukishapewa mwanga, kazi ya mwalimu, unajua walimu ni sanaa, eh? Wakati mwingine exactly, sio lazima ufahamu topic.
Teaching is an arts. Ndio.
Wakati mwingine unafundishwa na wanafunzi wako, lakini ile confidence tu unayokuwa nayo na kufundisha kwa kuwashirikisha watoto, unashangaa watoto wanakulead mwalimu na wewe unajifunza kupitia kwa mwalimu.
Sawa sawa. Sasa.
Kwa hiyo ile dhamira tu, ule moyo unaokuwa nao, kwa sababu tayari mwanafunzi ana trust ya mwalimu, kwa mwalimu wangu anaweza. Unaweza ukatumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba mtoto anafanya vizuri.
Sawa sawa. Kuna swala hili ambalo linasemwa na nafikiri limekuwa likijitokeza mara kwa mara, udhaifu wa ukaguzi wa shule zetu, kuto kukagua mara kwa mara, na nalo limekuwa likisababisha mapungufu haya katika mfumo wa elimu wetu.
Naam. Labda tu niseme zipo sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikachangia kutoenda vizuri kitaaluma. Wakaguzi ni hatua nyingine, lakini pia nje ya wakaguzi
Ndio.
zipo changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikasababisha. Lakini labda tu niseme hilo uliloliuliza. Serikali imejitahidi sana. Sasa hivi wakaguzi hawakai maofisini.
Sawa sawa.
Wakaguzi wanapita mashuleni kila kukicha. Ni kweli pasipokuwa na uangalizi, pasipokuwa na ukaguzi, wataalamu ambao wanakuambia hapa umefanyaje, mapungufu gani, huwezi kusonga mbele. Kwa hiyo mimi labda niseme hii ni sekta moja muhimu sana ambayo itajaribu kusimamia elimu yetu na kuhakikisha kwamba ina vigezo vile vinavyotarajiwa.
Sawa sawa.
Na wanajitahidi. Kwa sasa hivi ninaona kwa kweli kuna mabadiliko, napongeza Wizara ya Elimu. Kuna mifumo imeboreshwa na changamoto ni nyingi sana, haziwezi kuisha kwa siku moja.
Lakini kwa kweli sasa hivi kwa wakaguzi na mimi mwenyewe nakubaliana na wewe kwamba kuna kasi kubwa sasa hivi wanaifanya.
Wameongezeka
Wameongeza kasi ya kutosha kabisa katika kufuatilia.
kwa swala la ukaguzi, hatuna shida nalo.
Na ni serikali tu iboreshe sasa, kwa sababu unajua wakati na mwingine nao ni fedha zinatakiwa. Unajua kuzunguka shule kwa shule na wako wangapi nazo ni changamoto. Shule inaweza katembelewa mara moja kwa mwaka, kitu ambacho labda zingekuwa zinaenda kwa kila temu, kufuatilia temu ya kwanza na temu ya pili.
Yeah. Kujua namna gani walimu waliopo wanafundishaje na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali bado inatakiwa.
Kwa hiyo hivi sasa wanakagua mara moja kwa mwaka.
Kuna kaguzi ndogo na kuna kaguzi kubwa.
Sawa.
Ipo shule zinaweza zikakaguliwa mara mbili, lakini at least mara moja kwa mwaka. Lakini pia kulingana na idadi yao na ratiba zao inaweza ikapita hata zaidi ya mwaka bila kukaguliwa. Ndio maana tunasema bado serikali ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inaongeza ufanisi, pamoja na kwamba tumeshaona dalili njema ambazo wameanza kuzichukua.
Tuna walimu wa kutosheleza katika masomo ya sayansi.
Walimu bado ni changamoto. Walimu bado ni changamoto. Kumbuka sasa hivi tuna elimu bure hasa kwa shule za serikali.
Sawa.
Udahili umeongezeka na wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo nina uhakika kabisa walimu wa sayansi bado hawajajitosheleza bado. Bado serikali ina changamoto kubwa na ina kazi kubwa ya kufanya.
Na huyu ndo Mwalimu Othiniel tukiwa naye pamoja hapa kuzungumzia masuala haya, mwongozo wa vigezo vya udahili wa wanafunzi kidato cha tano mwaka 2018, na yeye akitueleza madhaifu kadhaa na nini ambacho kinapaswa kufanyika kuhusiana na kuboresha elimu yetu na kufanya tuweze kumwandaa mwanafunzi awe na uelewa wa kutosha. Hayo ambayo ulikuwa unaeleza ni katika kuangalia ule mfumo wa kuboresha elimu. Unadhani jambo gani lingine ambalo linaweza likaangaliwa?
Naam, mimi kitu kikubwa labda ambacho naweza nikashauri, badala ya kufikiria mambo makubwa, tungeanza na vitu hivi vidogo, vya kuhakikisha kwamba vijana wetu wote wanaosoma darasa, wanaosoma shule za msingi, basi wanatoka hapo walipo na wote wanaingia sekondari.
Sawa.
Ninatamani wanafunzi wote wanaosoma primary iwe ni lazima wote waingie sekondari bila kujali upeo wao wa ufaulu umekuwaje. Wengi wanaweza wakawa wamefanikiwa kwenda shule za serikali. Wapo ambao hawaendi shule za serikali, ambao serikali inawapeleka katika mifumo hii ya elimu ya watu wazima au QT na kadhalika. Bado mifumo hii ni changamoto sana, hususan ukiangalia umri wa watoto. Watoto hawa ni wadogo na bado wanatakiwa malezi ya wazazi. Wanapokwenda kwenye mifumo hii ambayo sio rasmi, mtoto ana miaka 13 amemaliza darasa la 7, anasoma miaka miwili form 2 na form 4, wakati wenzake wana miaka 4 tayari mbele. Hii naona bado serikali inatakiwa iliangalie. Wakienda wote sekondari, wanapofika form 4 sasa, kwamba iwe lazima wote walioanza primary wote wafike form 4.
Ndiyo.
Baada ya form 4 pale sasa ndio tuwe na matabaka kwamba hawa wanaokwenda form 5 sasa, kama vigezo hivi vinavyoletwa na serikali, mimi nakubaliana navyo 100%, wawekewe mkondo wao wa kwenda form 5, na hawa wote ambao hawakuwa na uwezo wa kwenda form 5 ambao huenda wana fani za ufundi, basi wapewe utaratibu wote, kila mmoja aende kwenye fani yake.
Ndiyo.
Sasa kama ni vyuo vya VETA vijengwe vingi, na unajua kila mmoja anaweza kuwa na fani yake. Unajua kama ninavyosema, tusidharau fani yoyote, kama ni mambo ya bakery, kama ni mambo ya tailoring, zirasimishwe rasmi. Sio mtoto anamaliza darasa 7 anaambiwa nenda kwa fundi cherehani akakufundisha kushona cherehani. No. Aingie shuleni afundishwe na elimu ya ujasiriamali ya kujitegemea na kujiajiri, ili akimaliza pale aanzishe naye kiwanda chake.
Iwe ni
Na tumeambiwa si viwanda, tutake maviwanda makubwa ya gharama makubwa. Ukiwa na kiwanda cha watu wawili, kuanzia wawili watatu ni kiwanda tayari. Basi waelimishwe wapate elimu ya kutosha.
Mwalimu Othiniel, tutarejea kwako. Ngoja tupate matangazo mafupi alafu tutarejea kwako. Naam, baada ya kumeza mate kwa muda mfupi na sasa tumerejea tena kwa furaha kabisa ninaye meneja utetezi kutoka Twaweza akijulikana kama Anastazia Lugaba. Ameshafika hapa studio, ilikuwa tunaye tangu mjadala huu ulivyoanza, lakini Kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake amechelewa, lakini namkaribisha. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji, nashukuru ni njema.
Habari za asubuhi. Pamekucha na
Kumekucha, tuko kwenye siku mpya ya wiki mpya ya.
siku mpya Jumatatu. Safi sana. Mada yetu tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mwongozo wa vigezo vya udahili wanafunzi kidato cha 5 mwaka 2018.
Ndio.
Mwongozo huu umetolewa hivi karibuni. Sasa tukasema wewe nyi watu wa Twaweza, katika tafiti zenu mnazofanya, unafikiri huu mwongozo huu baada ya kusoma na kufanyia tafakuri ya kina, unafikiri utamweka wapi mwanafunzi?
Mwongozo kiukweli hatuna neno kubwa nao ya kwa sababu kwa mujibu wa tafiti na takwimu ambazo tunazo bado tuna watoto wengi sana ambao wanahitimu kama ni darasa la 7 kwenda form 1 au ni form 4 kwenda form 5 wakiwa bado hawana stadi za kuwakimu vizuri kwenda katika daraja linalofuata.
Ndio.
Ya, kwa mfano tuna asilimia kubwa ya watoto wanaomaliza darasa la 7 wakiwa hawajui kusoma na kuandika vizuri na wanaenda form 1 wanafaulu. Sasa utajiuliza wamefauluje kufika kule. Lakini pia bado tuna watoto ambao wanamaliza kidato cha 4 na wanafaulu, wanaenda kidato cha 5, lakini bado hawana zile stadi za muhimu ambazo zinawawezesha kujikimu na mazingira au na maisha baada ya masomo.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo sasa ukiangalia kwa vigezo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kudahili mwaka huu hatuna neno kubwa navyo, lakini bado tunaona vitawaacha nje baadhi ya watoto ambao hawakuipata elimu kwa wakati. Kwa mfano, nina ugomvi sana na kile kigezo ambacho kinasema mtoto wa zaidi ya miaka 20 hataweza kudahiliwa.
Wameweka sawa sawa, waliweka ni umri, waliweka miaka 45.
Kwa hiyo sasa ukiangalia tunao takwimu kubwa ya watoto ambao hawakupata elimu kwa wakati, kwa maana kwamba umri ule ulipofika wa kuanza shule wao hawakuweza kuanza shule, wako katika vituo maalum vinavyotolea elimu hao.
Ndio.
Je, ya, lakini vile vile bado tuna wimbi kubwa la watoto ambao walipata ujauzito wakiwa wanasoma na walishajifungua na wanastahili kupewa nafasi ya pili ya kuendelea na masomo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwa kuwa hatuna sera hata hapa kwenye hivi vigezo huwezi ukawaona. Ya, kwa hiyo bado tunaona kuna wimbi pia la watoto kama hao ambao tunawaacha. Ya, na kwa sehemu kubwa ni janga la kitaifa kwa sababu tunapoteza idadi kubwa sana ya watoto wa kike ambao wangeweza kuwajoin wenzao wanaoendelea na masomo, kwa sababu ukiangalia kwa takwimu tulizonazo wanaomaliza darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza uwiano wa wasichana na wavulana ni sawa sawa, tuseme moja moja, lakini ukishafika ile kidato cha kwanza sasa kumaliza form 4 na form 4 kwenda form 5 ni 1 kwa 2, yani wavulana wawili msichana ni mmoja. Sasa kwenda chuo kikuu huko ndo majanga, kwa sababu ni wavulana watano kwa msichana mmoja. Kwa hiyo idadi ya wasichana inaendelea kupungua kadri wanavyopanda madarasa. Kwa hiyo hata kwa kuangalia vigezo hivi ambavyo vinakuwa vimwangalii yule ambaye alikosa elimu kutokana na sababu ambazo hazikuwa ndani ya uwezo wake ya, kwa hiyo tunakuwa na shida kidogo, lakini kwa ujumla wake hatuiangalii elimu yetu kwa vigezo hivi tu, tunaiangalia elimu yetu kwa vigezo vingi zaidi.
Ndio.
Hawa watoto ambao wanaingia kidato cha 5, je, kweli walitoka kidato cha 4 na stadi stahiki?
Ndio.
Ni watoto ambao wanaweza kujimudu, au hata wale tu ambao walimaliza kidato cha 4 wakupata fursa ya kwenda kidato cha 5 kule?
Ni katika tafiti zenu ambazo mmefanya, Anastazia, mmebaini vitu gani ambavyo vikifanyika vinaweza walau kuboresha huu mfumo wetu wa elimu?
Ndio. Ya, mfumo wetu wa elimu unazo changamoto nyingi. Kubwa zaidi ni matokeo ya kujifunza, kwamba tunatumia mitihani sana kumhukumu mtoto kwamba huyu ana akili, huyu hana akili. Lakini kiukweli tunapoangalia yale matokeo ya kujifunza, tuna utafiti unaoitwa Uwezo ambao tunaufanya kila mwaka na tunazunguka nchi nzima katika wilaya 159 na katika kaya zaidi ya 68,000. Tunaenda kwenye kaya, level ya kaya kuangalia kama watoto wetu wanajifunza. Tunabaini ya kwamba watoto wengi wanasoma, wanaenda shule na wanaweza wakafaulu mitihani, lakini hawana zile stadi stahiki. Yaani ni mtoto ambaye ukimweka pale amehitimu masomo, hawezi kuchangia kwa sehemu kubwa katika gurudumu la maendeleo. Na hivi tunavyoenda kwenye Tanzania ya viwanda, tunao watoto wengi ambao hadi wanaweza wakagraduate vyuo vikuu, lakini bado hawana mchango unaoleta tija kwa maendeleo ya taifa. Ndio maana utakuta tuna degree na masters kibao za masuala ya kilimo, lakini angalia kilimo chetu. Tuna degree na masters na PhD za kutosha kwenye masuala ya mifugo, lakini angalia Sekta hizo maji, tuna wataalamu wa kutosha, lakini angalia Tanzania tuna vyanzo vya maji vingi, lakini bado tuna shida kubwa sana ya maji. Angalia maeneo hata ya miundombinu, tuna madegree na ma masters na ma PhD mengi sana, tuna mainjinia wa kutosha, lakini angalia miundombinu yetu. Kwa hiyo hiyo ndio uhalisia, hiyo ndio picha kamili, ndio picha halisi ya elimu yetu, kwamba mfumo wetu wa elimu bado unazalisha watu wanaoweza kupata A, lakini baada ya hapo watamaliza sole za viatu kutafuta ajira za kuajiriwa, tunasema white collar jobs.
Chama cha waajiri umesema hiyo nukta ya tuna wahitimu wa vyuo katika maeneo mbalimbali, lakini
Yeah. Hawaleti tija.
chama cha waajiri Afrika Mashariki kimesema nusu ya wahitimu wa vyuo vikuu katika nchi za ukanda huwa hawana sifa na ujuzi wa kuajiriwa.
Ni kweli kabisa,
Wakizungumza katika mkutano wa 4 wa mwaka, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Agrey Mlimwa na mwenyekiti wake Rosemary anasema ni muhimu tatizo la kukosa sifa za kuajiriwa ni muhimu tatizo la kukosa sifa kuajiriwa kwa wahitimu hao likafanyiwa kazi na wadau wote.
ni kweli. Na tunaanzia kwenye elimu ya awali, pale ndio pana shida. Elimu yetu ya awali nchini Tanzania, serikali imetoa agizo kila shule ya umma nchini Tanzania iwe na darasa la awali, lakini sisi tunaozunguka mikoani na vijijini, saa nyingine hata mawaziri wetu hawaendi kule tunakoenda, hali ni mbaya. Kwanza madarasa hayapo, na hata pale kwenye madarasa hakuna walimu, hakuna nyenzo, na walimu hawajaandaliwa kuitoa ile elimu ya awali. Kwa hiyo mtoto ambaye hapati elimu ya awali, kwa takwimu na tafiti no, sio elimu ya msingi, ile elimu ya awali, yani ya ule mwaka mmoja
Elimu ya awali unasema elimu ya msingi
Kabla ya primary.
kabla ya primary, pre-primary education ya.
kabla. Sawa. Sawa.
Ile ni elimu ya muhimu sana kwa sababu takwimu za kimataifa zinaonyesha ya kwamba kuna utafiti ambao uliwahi kufanyika Marekani kwa wafungwa waliokuwa magerezani, waliangaliwa wale ambao I mean wafungwa wengi, asilimia kubwa ya wafungwa hawakuwa wamepita elimu ya awali. Kwa hiyo inaonyesha elimu ya awali ikitolewa vizuri kulingana na malengo yake inapunguza hata masuala ya crime, masuala ya uhalifu. Watu wanapungua kwa uhalifu. Lakini pia elimu ya awali imethibitika kuwa na mchango mkubwa kwa matokeo ya darasa la saba. Yaani watoto ambao walipita elimu ya awali wana uwezo mkubwa sana wa kufaulu na wanafaulu wakiwa na study. Tunasema zile KKK. Yaani tunaanza na study za chini kabisa, kujua tu kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo watoto waliopita elimu ya awali wengi wanazimaster vizuri hizo KKK, lakini watoto ambao hawakupita elimu ya awali ndio wengi hasa wanaofeli na ndio wengi wanaovuka na wanakuwa hawa association ya waajiri ambayo inawalalamikia. Kwa hiyo msingi mpaka tunakuja kupata graduates, waajiri wanalalamika ukanda wa Afrika ya Kusini mwa jangwa la Sahara, Lengo, I mean, shida kubwa imeanzia pale kwenye elimu ya awali. Utoaji wetu wa elimu ya awali una matatizo. Sasa ukiacha elimu ya awali kuja elimu ya msingi, huko ndio majanga. Kuna mwaka nakumbuka walimu wa sekondari walilalamika, walikuwa covered kwenye vyombo vya habari kwamba tumepata zaidi ya 50% ya watoto waliokuja kuanza form 1 wakiwa hawajui kusoma na kuandika, lakini wamefaulu. Wamefauluje? Unaona sasa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tulionayo nchini Tanzania, kwamba elimu yetu hasa ya awali hii ya sekondari, high school, vyuo vikuu tusizungumzie sana, ina shida, lakini pale kwenye msingi, kwa sababu mtoto aliyetoka na elimu ya awali nzuri akapata elimu ya msingi nzuri, huyo kwa kweli ana uwezo wa kumudu maisha yake.
Haina shida. Msingi anaweza kumudu. Mwalimu Othniel, una jambo la kuzungumzia kuhusiana na hii hoja ambayo imetolewa na watafiti wanasema nusu ya wahitimu wa vyuo vikuu Afrika Mashariki hawana sifa za kuajiriwa.
Naam. Yeah. Mimi namshukuru dada yangu hapa, ameeleza vizuri sana. Na ndio hali ilivyo. Tafiti zao hao wanaenda mitaani huko, wanapima uhalisia. Sasa hivi tunavyoviona sisi darasani, naona vinashabikiana. Kwa hiyo kweli kuna shida kubwa. Na mara nyingi watu tunasema ikiwa mtu anasoma, msomi yoyote kama hana mchango katika jamii, elimu yake haina maana. Na mifumo yetu inatulazimisha tuwe maprofesa, tuwe madokta. Unajua kuna watu hawataki kupumzika. Akimaliza degree ya kwanza kwambia mimi mpaka nimalize masters, sijui nimalize nini. Yaani akili yake anajua kuwa na madegree ndio maisha yamekuwa mazuri. Sasa mwisho wa siku ndio hicho anachokisema dadangu kwamba ni aibu haina wasomi tulio nao, maisha tunayoishi hapa nchini. Tulitakiwa tuwe mbali sana.
Kwa sababu tunataka kupima mtu kama ni msomi, tumjaribishe kuanzia nyumbani kwake. Vile vimitaro vinavyomsumbua pale nyumbani amevifanyaje? Hebu angalia hizi barabara zetu tunapoishi. Kuna mitaa ya matajiri, watu wanajua kabisa kila mmoja anapita na gari lake, matope, madimbwi. Watu wanaona aibu, wanakitengeneza barabara, wataambiwa labda wameiba na nini, watachunguzwa. Sasa sijui tatizo ni nini. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba elimu yetu haitusaidii sisi wenyewe
Kwa hiyo kama mtu wa mazingira tumpime pale anapotoka.
pale pale kwenye mazingira yake.
Si graduate wa mazingira.
Exactly. Mimi bwana, ndugu mtangazaji, nikwambie kitu. Kuna kituko mimi nakifanya hapo shuleni kwangu hapo, watu hawaelewi.
Sawa.
Dadangu unitembelee, njoni
Kabisa nitakuja ise.
mtutafiti na sisi pale. Mwaka 2013 White Lake High School nimeanzisha sera moja ya from zero to hero. Nina mtoto ili ya qualify aingie pale lazima ashindwe kufanya mtihani kwanza. Niliamua, watu wakafeel labda headmaster chizi anataka machizi wenzake. Lakini niliamua kufanya hivyo. Nataka niwahakikishie vijana wengi hawana msingi mzuri. Na watu pale wamefika pale ana zero ya form 4. Amekuja pale amesoma miaka tena mitatu. Unajua ni miaka 7 hiyo tayari.
Miaka 7 ndiyo.
Katika kumrudisha kwenye hali tu nimwambie sio kwamba una akili, mifumo ndio ilikusumbua. Wako vyuo vikuu sasa hivi wengine wanachukua sheria.
Ndio.
You know, vijana wengi sana, wengi wengi. Kwa kigezo hicho cha kwamba hujafanya vizuri. Mashule yetu sasa hivi yanakupima. Unakuja tu pale unafanya interview. Hujapata 90, hujapata 100, off you go. Sasa unampima mtu kabla hujamfundisha.
Hapana.
Mimi nilitegemea kwamba tufundishe kwanza, alafu ndio tuwapime watoto kwenye mitihani. Ndio maana nasema elimu yetu ina haja ya kufanyiwa marekebisho makubwa. Kwamba wapo watoto wanazaliwa tunatofautiana. Wengine wana uwezo mkubwa, wengine wana wakati, wengine ni wa chini kabisa, lakini sio kama ni machizi. Wanatakiwa wapate muda wa kulelewa, wa kukuzwa taratibu. Alafu baadaye ndio anapata concept, naye anaweza akawa daktari vile vile. Sawa sana yule ambaye ana uwezo mkubwa wa haraka haraka. Unajua walimu tunapofundisha darasani, unaweza ukashangaa unauliza swali mbili mara mbili, mtoto ameshanyosha mkono. Mwingine mpaka hesabu vidole nusu saa zishaisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo usipokuwa na hamu ya kusema hiki kipaji nikikuze, hutaona kipaji chake. Kwa hiyo tumeacha mainjinia wa kweli. Kwa sababu tunataka ukipata division 1, hebu kasome PCB huko, hebu kaenda kasome engineering na vitu kama hivyo. Kumbe ni uwezo tu wa kufaulu darasani, lakini practically hawezi kwenye fani hizo unalomlazimisha aende.
Kabisa.
Wazazi wanasema mimi nataka mtoto wangu awe daktari, napenda awe daktari, anapenda, anajua udaktari, anaweza, anafani nao.
Na hoja nyingine mwalimu hapo ilikuja kwamba wazazi na wenyewe kutoshindwa kutoa ushirikiano kwa wanafunzi na wenyewe imesababisha kwamba kuchangia katika masuala haya ya kuwa na hali hiyo sasa ya wanafunzi ama na mfumo huo wa elimu ambayo unawafanya wanafunzi kurudi nyuma.
Mzazi, naam. Ya, kabisa kabisa. Wazazi wanachangia, wana mchango mkubwa sana.
Kwa hiyo asipofuatilia
Yaani mimi nataka niwahakikishie watu wawili ni muhimu sana. Mtoto huwa anapokuwa mtu mzima, angalau sekondari tunaweza kusema sasa tunatengeneza triangle. Kwamba kuna mzazi, kuna mwalimu na mwanafunzi mwenyewe. Lakini mniambie kuanzia primary, nani madamu wangu hapa anasema kuanzia angalau elimu ya awali, ule msingi ule wa msingi.
msingi ya awali.
Yaani ni kitu cha msingi kwa sababu kwanza mtoto anamwamini mzazi. Unajua mtoto mzazi wake akishakuta kuna mtu wa mtaani amemwambia hivi na hivi, anakuambia mama hajaniambia hivi. Ile imani ile inatakiwa iendelee. Anapoanza shule sasa, unajua imani inarudi kwa mwalimu sasa. Mwalimu akitoa homework, mama akimwambia umekosea, anamwambia wewe ndio hujui, mwalimu hakutuambia hivi. Unajua ugomvi unakuwa kwa mwalimu. Kwa hiyo hawa watu wawili ni wa muhimu sana katika kumjenga mtoto. Mzazi asipomlea mtoto na kumpa moyo kungali mdogo ni sumu. Huwa mara nyingi huwa anasema bwana mtangazaji, Les Brown anasema kama mtu mmoja akikwambia huwezi, ile sumu wanatakiwa tu 17 kuitoa kama unaweza. Sasa hebu niambie wazazi, tuna maisha yetu sisi namna tunavyo, mtoto tukiona anafanya kitu kizuri tunajifanya hatujamuona, asije akawa na masifa. Unajua? Kumbe pale pale ndio tunatakiwa tumhamasishe. Akikutana walimu wa namna hiyo, mimi nakwambia hata feli mtoto hata mmoja. Maanake kila mmoja ana fani yake. Kigezo hiki cha mtihani ni kimoja wapo, kama anavyosema dadangu hapa kwamba tumepima tu mitihani tu.
Anastasia.
Kwa hiyo watoto wanasoma kwa kukariri. Akijua akifaulu ndio maisha yamekuwa mazuri. Wafanyabiashara mamahiri tunaoona hapa mtaani wengi ni wale ambao walikimbia shuleni. Watu waliosomea mambo ya business, si administration, si vitu gani, hawana hata banda la nyanya.
Administration.
Sasa hivi elimu yetu ina maana gani? Kwa hiyo hawa wafanyabiashara ni bahati mbaya, kumbe walikuwa na vipaji lakini hatukuviona.
Kwa sababu vilikuwa vingai darasani. Kumbe kuna watu walikuwa na biashara za ndoto za biashara, wangeshikwa mkono sasa hivi si ajabu biashara wanazozifanya sasa hivi zingekuwa za duniani, wangefanya biashara wanaokompete duniani.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, labda kabla mjahama hapa kwenye nani ya wazazi, kwa mujibu hata wa takwimu inaonyesha kabisa ya kwamba ushiriki wa wazazi pia unarudisha nyuma sana maendeleo ya elimu, hasa katika elimu shule za umma, kwa sababu shule za kulipia hizo wazazi wanalazimika, yani kule unalazimika, una dayari ambayo lazima kila siku ujaze, usipojaza lakini kwa shule za umma sasa ambazo ndo 90% ya watoto wa Kitanzania wanaenda, ushiriki wa wazazi kule unarudisha nyuma sana maendeleo ya watoto, kwa maana kwamba wazazi hawashiriki katika vikao vya shule wanavyoitwa, lakini pia wanaamini jukumu la mtoto ni la mwalimu.
Sawa sawa. Usaini,
Ya, na pia kwa mfano tangu serikali itangaze kwamba elimu sasa ni bure na wazazi wasichangishwe, huko vijijini tunakoelekea wazazi sasa hivi hata chakula hawawapi watoto kwa sababu wanajua nani shuleni chakula kinatolewa, kwa sababu tumeambiwa elimu ni bure, kila kitu kinatakiwa kitolewe shule. Kwa hiyo ni jukumu la shule na walimu kuhakikisha watoto wetu wanasoma na wanakula. Sasa hiyo imepelekea madhara ya kiafya, kwa sababu tuna asilimia kubwa sana ya watoto ambao wana umri wa miaka 9 mpaka 13 wenye utapiamlo, ambapo zamani takwimu zilikuwa zinaonekana watoto wa chini ya miaka 5 under 5 ndio takwimu za kimataifa zilizopo sasa hivi.
Ndio.
Lakini takwimu zetu ambazo tulizindua, tulifanya utafiti mwaka 2015 na mpaka sasa hali inaendelea kuwa mbaya, inaonyesha ya kwamba asilimia kubwa ya watoto wa miaka 5 kushuka chini wako sawa kuliko asilimia kubwa ya watoto ambao wa miaka 9 hadi 13 ambao ni school going age, watoto ambao wanaenda shule ndio wana huo utapiamlo. Na mtoto mwenye njaa hawezi kusoma. Ndio maana watoto wetu wengi hawaelewi. Na Tanzania kwa mujibu wa takwimu pia inaonyesha ya kwamba 23% ya shule nchini Tanzania ndio pekee zinatoa chakula cha mchana shuleni, lakini shule nyingine zote hazitoi chakula cha mchana. Na ukienda kwa mikoa, kwa mfano Geita, ya kule ni 5% tu ya shule ndio wanatoa chakula cha mchana shuleni, lakini ukienda Kilimanjaro ni 79% ndio wanatoa chakula cha mchana shuleni. Kwa hiyo unaona tofauti hiyo. Sasa ni kwa nini mambo mazuri yanafanyika Kilimanjaro hayafanyiki huku kwingine? Kwa nini hatuna ile ya kuiga na kuazimana uzoefu ili kusudi tuweze kufika mbali? Kwa hiyo wazazi, lakini pia serikali, yani wote kwa pamoja tunachangia kudidimiza ule ushiriki chanya wa wazazi kwenye maendeleo ya watoto.
Twaweza mmefanya nini katika kuhakikisha basi changamoto hizi zote mmekuja na suluhisho na mapendekezo kwa serikali?
Ya, ni kweli pale Twaweza tunaamini ya kwamba tafiti inatakiwa ilete suluhisho, isiwe tu tafiti ya kutoa kuonesha matatizo na kupigia kelele matatizo alafu kusiwe na suluhisho, ya kwa sababu sio mara zote serikali inakataa tu kufanya.
Ndio, ndio.
Ya, wakati mwingine wanasema okay, mmeshasema sasa tufanyeje? Na wao wenyewe ndio wamefika mwisho wa kufikiri, wanaomba ushauri sasa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo pale kuna programu ambayo inaitwa Kiufunza ambayo tumeianza, huu ni mwaka wa 4 wa Kiufunza. Miaka miwili ya mwanzo ya Kiufunza tulifanya utafiti ambao ulikuwa unaonyesha fedha za ruzuku zinachelewa sana kufika mashuleni na zinarudisha sana nyuma maendeleo ya elimu.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tukaanza kuzipeleka fedha za ruzuku, tukachagua wilaya 10, tukawa tunapeleka kama pilot. Yaani ni utafiti wa kisayansi. Kwa hiyo tunapeleka fedha za ruzuku na tukapima matokeo ya kujifunza baada ya sisi kuwa tunapeleka fedha za ruzuku moja kwa moja kwenye akaunti za shule bila kupita kwenye halmashauri. Hiyo ilileta matokeo sana. Walimu wakasema hela zinapokuja kwa wakati na zinapokuja zote, zinapoacha kupotelea potelea hapo kwenye halmashauri, tunajikuta tunaweza kuboresha elimu. Ya, lakini vile vile sasa miaka hii miwili tumeanzisha pia utaratibu mwingine wa kutoa motisha kwa walimu. Kwa sababu walimu walisema, mwalimu hapa atakubaliana na mimi, mimi si mwalimu. Walimu wengi tulipofanya utafiti walikiri, wakasema ya kwamba motisha, nikipewa motisha inanitia moyo kuliko hata nikiongezewa mshahara. Na motisha wanasema tusipewe motisha tu ya bure basi, tupewe motisha kutokana na matokeo ya kazi yetu. Kwa hiyo sasa tukawa tunawaahidi kwamba tutakupatia zawadi watoto wakifaulu mwisho wa mwaka. Na tulikuwa tunatoa shilingi 5,000 kwa kila A. Ya, tuna walimu ambao wamepata hadi milioni 2 na wamepata hela nyingi sana na imewamotivate kweli, na wanasema hii motisha ni bora kuliko hata ningeongezewa mshahara. Kwa hiyo sasa tumepeleka pia huo mchakato serikalini kuonesha jinsi tulivyofanya na jinsi ambavyo umeleta matunda.
Sawa sawa.
Na serikalini walikiri wakasema ya kwamba motisha ambayo nyinyi mmeitoa kwa walimu, sisi kiwango hicho hicho cha pesa tumekuwa tunawapatia wakuu wa shule na maafisa elimu kata, ya, waratibu elimu kata. Na kumbe hatuwapi wale ambao wanapika kabisa jikoni. Kwa hiyo wakati mwingine serikali tatizo wanagundua kutokana na tafiti zetu kwamba kumbe tatizo sio kwamba hawana pesa, ila tatizo ni prioritization, vipaumbele na wapi tunawekeza. Kwa hiyo wanagundua kumbe tukiwekeza kwa mwalimu mwenyewe anayefundisha Matokeo yatakuwa makubwa kuliko tukiwekeza kwa mkuu wa shule na mratibu elimu wa kata. Kwa hiyo hiyo ndo mojawapo ya mifano ambayo tunaifanya. Na sasa hivi serikali unajua inapeleka fedha za ruzuku moja kwa moja shuleni, ilikuwa ni kutokana na ushauri wetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hela hazipiti tena kwenye halmashauri. Kwa hiyo na ndio huo wito tunaotoa, watu wote wanaofanya utetezi, wanaofanya tafiti ni lazima watoe solution ambazo wakishauri serikali, serikali ikifanya, tutatatua matatizo yanayotukabili.
Sawa sawa. Tata matatizo. Nitakuja kwa Anastasia, nije kwake mwalimu. Ni kweli mutisha na nani posho, fedha zenu za mshahara zinapokuwa kwa wakati zitahamasisha muweze kuongeza juhudi zaidi na kuacha kupiga sogo na kuuza sijui kashata sijui nini.
Yaani nakubaliana na dada kabisa moja kwa moja. Motisha ni jambo la msingi sana. Yaani mimi binafsi kwa mfano, ukiniambia unataka kunipa nini, wala nakwambia mshahara wangu wala usiuguse. Hizi kazi ninazozifanya hizi nataka nione kuna kitu unaki appreciate.
Yeah.
Hilo tu. Walimu sio kama tunataka mambo makubwa.
Hapana.
Ni kweli kabisa.
Kabisa kabisa. Na nimuombe labda sijui na private wanapita, nipitie na mimi huko kwangu jamani. Uone namna ambavyo tunaweza tukasaidia Watanzania walio wengi wenye mifano kama ile pale hapo shuleni kwangu.
Sawa sawa.
Mimi nadhani uhakikishie motisha ni jambo la msingi sana. Na kwa walimu ni kazi ngumu, ni kazi ngumu sana. Kwa sababu unajua usipoona mtu anayekusimamia na anayekupongeza, mara nyingi unaweza ukakata tamaa. Wewe kama una duka hakuna mtu anayeulizia hata kiberiti, kesho utafungua mapema.
Sawa.
Kweli.
Mwisho wa siku utakuwa unaumwa kila siku, nasema unaudhuru, unaudhuru. Lakini kama wateja wanakuja wana appreciate huduma yako kila siku, ikifika saa 7 au umeshaamka unafikiri kumekucha.
Kuna tukizungumzia swala lingine ni Baraza la Mitihani Tanzania limetangaza mabadiliko ya muundo wa utungaji wa mitihani ya darasa la 7. Kila somo litakuwa na maswali 45. Lakini katika hayo maswali 45, maswali 5 ya kujieleza. Mabadiliko haya kwa nyie Twaweza mmeyapokeaje?
Unajua mimi siku niliposikia hilo tangazo kiukweli ilibidi nicheke kwanza. Maana nikaona ama kweli tunarudi tulikotoka. Yaani kiukweli kwenye sekta ya elimu tuna mengi ya kujutia, na huwa mimi ninasema vizazi vijavyo vitakuja kuyatandika makaburi yetu. Tena yani makaburi ya mawaziri ndio yatakuwa ya kwanza kutandikwa. Kwa sababu kila waziri anaingia anakuja na mfumo wake, anakuja na mipango yake, tunazidi kudidimiza elimu. Kwa sababu huku ndiko tulikotoka. Mimi wakati nasoma mitihani tuliokuwa tunafanya ilikuwa ni ya njia. Hii mitihani ya kuchagua A, B sijui nini ilikuwa michache. Lakini baadaye wakasema kutokana na changamoto za kusahihisha tulete ule mfumo wa ORM sijui OMR nini
Wewe mwara.
Ya kujibu ABCD
kushedi. Kwa hiyo sasa watoto wakaanza kushedi pale, tukazidi kuona ndo tunadidimiza elimu kwa sababu watoto wengi wanafaulu, na ndo hapo lilipoanza wimbi la watoto kufika form 1 bila kujua kusoma na kuandika, kwa sababu wanabahatisha bahatisha tu, sikushedi tu. Baadaye tukaona oh, hii imekuwa hivi, haya tukarudisha mfumo wa kuchagua. Sasa na sasa tumeona oh, ni kweli lazima tupate at least maswali 5 ya kujieleza ili kusudi tumpime huyu mtoto.
ya kujieleza.
Ya, mimi kiukweli si
Na mtazamaji angependa umfafanulie ama mtu anayetuzama kwa sasa hivi huu mfumo wa kuchagua na kujieleza ukoje?
Ya mfumo wa kuchagua na kujieleza ni kwamba ninavyoufahamu ni kwamba hayo maswali 40 ya kuchagua sasa ina maana ni unawekewa swali afu unawekewa na majibu.
A, B, C, D.
Sasa uchague kama jibu sahihi ni A, ni B, ni C.
Ziwa Victoria linapatikana wapi? Arusha, Monduli, Babati, Mwanza.
Ehe. Ya, na maswali mengi kusema la ukweli ni mepesi, yani na yanaonekana. Kwa mfano unaweza ukaulizwa Mlima Kilimanjaro unapatikana wapi, afu unawekewa mikoa sijui Mtwara wapi, jamani utaacha kujua kweli Kilimanjaro.
Uko wapi?
Kwa hiyo unakuta maswali kidogo yanaeleweka. Ya, kwa hiyo na yale maswali 5 sasa ya kujieleza ndo hayo ambapo unakuta ni swali alafu unaambiwa labda fafanua.
Sawa.
Au elezea sijui sababu za nini, elezea sijui changamoto za nini. Kwa hiyo pale mtoto ashuke ajieleze ili kusudi tupime uelewa wake.
Okay, sawa sawa.
Ya, kwa hiyo mimi ninapenda sana maswali ya kujieleza kwa sababu kiukweli ndio yanaweza kutusaidia kumpima mtoto vizuri zaidi. Kwa hiyo lakini yote ni lazima yawepo, ya kuchagua na ya kujieleza. Ya, kwa sababu hata chuo kikuu ni hivyo. Hata Ulaya nimesoma masters Uingereza, napo maswali ni hivyo hivyo, utapewa kuchagua, utapewa kujieleza.
Nakuja.
Ya, kwa hiyo lazima upewe kote kote ili kusudi uweze kupimwa. Ya, lakini vile vile niseme tu ya kwamba bado kuna changamoto kubwa kwenye usahishaji. Ya, kuna walimu ambao walikuwa wanajaribu kunielezea ila wanaomba nisiwataje. Kwenye usahishaji wa mitihani wanasema kule kuna changamoto. Yaani maswali ya kujieleza inakuwaga issue kweli kuyasahisha, hasa Zile bahasha zinazotoka kwenye shule za umma. Ukikabidhiwa bahasha inayotoka kwenye shule kama ya mwalimu hapa, we mteremko tu, yani unafurahi kwa sababu mtoto unakuta amepata 40, 45, 50, 48, 50 hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kija kwenye shule za umma, yani inakuaga majanga. Unakuta 10 ya 50 hivyo. Na kwa hiyo mpaka inafika hatua kabla hawajatoa matokeo, mnaambiwa sasa hapa jamani, hebu legezeni legezeni kidogo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtoto hata kama jibu ilikuwa ni Kilimanjaro ameandika ki nji hivyo, yani wasema huyu angalau alikuwa na idea, hebu mpe tiki.
Mhm. Mm.
Umeona? Kwa sasa huyo hata jina lake hawezi kuandika vizuri. Kwa sasa bado tuna changamoto kubwa kwenye usahihishaji. Kwa hiyo tunaweza tukabadilisha mfumo wa mitihani ya, lakini bado matokeo yetu ya kujifunza yana changamoto. Na kwa kweli siri zile zinazopatikana kwenye vile vyumba vya usahihishaji zingekuwa zinatolewa public, tungekuwa tunasikitika. Unajua zamani wakati sisi tunasoma, ilikuwa kwa mfano unajua wewe upo kwenye chumba cha usahihishaji, mimi mwanangu amemaliza darasa la 7, naweza kukuambia hebu niangalizie angalizie mwanangu amepata wastani wangapi.
Mm.
Ya, unaweza ukaniibia siri. Sio kwamba utabadilisha, ila utaniibia siri, da mwanao ana wastani wa 40. Na siku matokeo yakitangazwa wastani utakuwa huo huo. Lakini sasa hivi ukiniibia siri kwamba mwanangu ana wastani wa 40, matokeo yakitoka anaweza kuwa na wastani wa 48. Kwa hiyo sasa yani kuna hizo shida, kuna siri ambazo zinaendelea. Na hizi siri ambazo zinaendelea kwenye vyumba vya usahihishaji ndio zinazorudisha nyuma elimu, ndio zinazotufanya tuzalishe watu ambao hawawezi kujieleza. Sisi tunakaa kwenye panel za interview tukiwa tunatafuta watu wa kuajiri.
Yeah. Ndio.
Ndugu yangu, ma graduates wana first class, wana GPA za 3 point something, lakini jinsi wanavyojielezea unatamani uingie chini ya meza, kwa sababu wewe na wewe umesoma kile chuo ya, na unajisikia aibu kwa sababu hao ni Watanzania wenzako ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiukweli mfumo wa mitihani hatuna neno nao sana, ila tunatamani sana zile siri ambazo ziko kwenye vyumba vya mtihani zifanyiwe kazi, kwa sababu hazijulikani kwa umma.
Mm. Sawa sawa kabisa. Mwalimu Othniel, huu muundo kwako wewe unautizama vipi?
Naam, naam. Ya, ni kweli hata mimi nilicheka pia kama alivyocheka dadangu. Na unajua ndugu mtangazaji, kuna vitu ambavyo ni logical, eh?
Mhm.
Ukiviboresha mtu anakuelewa. Kwa mfano, watu wanasema you fail only when you stop trying.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa mimi nafikiri serikali inavyoendelea kufanya hiki mara imepandisha ufaulu. Mimi sina neno. Sina neno kabisa. Lakini kwa mfano mtu anafuta somo la agriculture.
Mm.
Sijui chemistry imewekwa sijui na physics imekuwa somo moja.
Na michezo sijui ikafutwa.
Yaani kuna vitu ambavyo ni hatari kwa kweli, vinasikitisha sana. Sasa unapokuja kwenye darasa la kwanza kuchagua maswali yote.
Mm.
Unajua sababu mimi sielewi kama ni kusaisha imekuwa kazi ama nini. Sasa simtufute basi mitihani. Kwa sababu sio lazima. Sio lazima.
Mhm.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba elimu hii imefanya watoto wanaoingia form 1 hata wale wanaobahatisha. Mimi nakuhakikishia wanafunzi ukitoa mtihani, wale wanafunzi ambao sio wazuri sana kitaaluma wanaanza maswali yale ya kuchagua.
Mm.
Wavivu na wanapata, huku ndiko wanakopata huku. Na ndio maana hata utaratibu wa mitihani unajaribu kuweka sections ambazo zitamuaccommodate kila mtu.
Ananado.
Yaani wapo ambao wanaweza kujieleza sana, angalau hata wasitoke bure kabisa jamani.
Section A, section B.
Unajua? Lakini mtihani umekuwa kuchagua tu wote.
Mm.
Wale watoto ambao ni wadadisi wanapata shida zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukapata ufaulu wa watu ambao sio, ukaacha wale ambao ndio wanaofanya vizuri. Kwa hiyo nimefurahi sana kurudishwa kwa mfumo huo, na tunaomba usiharibiwe tena.
Kwa mfumo muundo
Usiharibiwe tena. Tunataka vijana wawe wabunifu, wadadisi, vitu ambavyo vinaamsha hamasa watoto katika kuchanganya mambo. Na mwisho wa siku wanapomaliza shule, unajua kwa mfano umemaliza form 4, angalia vijana ambao wako nyumbani sasa hivi wanaangalia tu TV.
Mm.
Utaona tu tofauti.
Yeah.
Wengine wanadadisi, wanatengeneza garden za nyumbani.
Ndio.
Unajua ukiona mtoto wako yupo goigoi namna hiyo, ujue kabisa huyo bado. Na lazima tunani na si
Kwa hiyo mwalimu, unachoomba usiharibiwe tena mfumo.
yani kwa kweli ndio maana nasema wadau
Au waongeze idadi ya maswali angalau.
yaeleza yaongezwe zaidi, yasiwe matano tu. Unajua ya kuchagua ndio yawe machache, ya mengine unajua
Ndio, ndio. Tuelezee kwa nini mmomonyoko wa udongo unatokea, kwa
unajua. Vijana wanani
nini mlima Kilimanjaro pana volcanic eruption?
muhimu sana, muhimu sana. Ni afadhali tuambiwe elimu imeshuka, vijana ufaulu umepungua, lakini kwa maswali ambayo tunajua yes, hapa angalau tunapata ule uhalisia, tunaboresha wapi, tunatengeneza wapi.
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa wewe mtetezi, meneja wa Twaweza, mmefanya tafiti, mmependekeza kwa hali ilivyo hivi sasa, kwa hali ilivyo mara mwongozo, mara mabadiliko, kwa hali ilivyo hivi sasa, nyie kama watu wa Twaweza mngeshauri nini sasa?
Kiukweli kwanza niunge mkono kauli ya Rais mstaafu Mkapa aliyoitoa hivi majuzi. Mara nyingi tumekuwa tunaitoa, lakini kwa kuwa tunaitoa watu wa kawaida huwa haisikilizwi sana kama ikisemwa na Mheshimiwa Mkapa. Tunahitaji mjadala wa kitaifa kiukweli, na ni muhimu sana kwa serikali yetu kuhakikisha kwamba inapata mawazo kutoka kwa watu wote. Mwalimu hapa mawazo alionayo ni tofauti na mawazo alionayo walimu wengi sana wa shule za umma. Kwa hiyo sasa tutakapomweka mwalimu huyu, mtakaponiweka mimi, tutakapoweka watafiti, tutakapoweka vyuo, tutakapoweka kila mmoja kwenye mjadala wa kitaifa wa pamoja, tutafika mbali. Na si mara ya kwanza serikali imefanya. Mwaka 2015 16 nafikiri, wakati Big Results Now, ule mfumo wa tekeleza kwa matokeo makubwa sasa unaanza, kulikuwa kuna maabara, na katika kila sekta ya kipaumbele ambayo iliwekwa kwenye mfumo wa BRN ilikuwa ina lab, ina watu wataalamu wa sekta mbalimbali. Kwa mfano sekta ya elimu ilikuwa ina wataalamu kutoka kila sekta, hadi Twaweza tulishirikishwa, ya umiliki wa shule za binafsi, kila mmoja from all walks of life tunasema, lakini kwenye sekta ya elimu alishirikishwa na wakatengeneza vipaumbele. Nakumbuka vilikuwa ni vipaumbele 9 na vile vipaumbele vilikuwa ni kabambe. Yaani tulikuwa tunasema oh, muujiza na mwarobaini wa elimu umefika. Mfumo huu wa BRN hakika utaboresha elimu, kwa sababu waliangalia ishu ya mwalimu kwa maana ya mafunzo yake, mafunzo wakati wa kusoma, mafunzo akiwa kazini, tunasema in service training. Lakini pia tulimwangalia nyumba za walimu. Yaani tulimwangalia mwalimu kwa muktadha wake, kwa sababu mwalimu ni kiungo kikubwa mno katika elimu. Ukimwacha mwalimu umeporomoka moja kwa moja.
Sawa sawa.
Ya, lakini pia tuliangalia masuala ya vifaa vya kufundishia, miundombinu ya madarasa, ila pia tuliangalia matokeo ya kujifunza, yani study, kwamba watoto wajifunzeje. Lakini pia tuliangalia suala la kuleta usawa, kwa sababu kumekuwa na ubaguzi, inequality, ya, kwa maana ya shule za vijijini na mijini. Tukasema ngoja tulete usawa kwa kuzimotivate shule za vijijini ili nazo ziweze kupanda kwa kuweka ile ranking kwamba shule ambayo ikipanda angalau ikitoka kwenye red ikaenda sijui kwenye njano ikaja kwenye green inapongezwa hivyo. Na ndio maana tuna ile wiki ya elimu ambayo tunapongeza shule zilizojitahidi kutoka vijijini. Lakini pia tukaboresha wazazi washiriki kwa sehemu kubwa kwenye zile kamati za shule, ila pia tukatoa tunaita miongozo ya walimu wakuu kuendesha shule kwa ushirikishwaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vizuri mno ndani ya ile Big Results Now Initiative, lakini yalikuwa ni mawazo yaliyotokana na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi, sekta huria pamoja na serikali. Kwa hiyo mjadala wa kitaifa utakaolenga malengo kama ambayo yalipatikana kwenye BRN ni mjadala ambao mimi nakubaliana nao, kwa sababu utaleta matokeo ambayo tutayaweka kwenye mpango kazi na tutautekeleza ule mpango kazi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama serikali itaamua kuleta maboresho bila kuitisha mjadala wa kitaifa, basi vitu vya kuangalia kwanza ni motisha kwa walimu.
Ndio.
Hiyo ndio inadororesha sana elimu.
Sawa sawa.
Mwalimu lazima tumwangalie 360 degree wanasema. Unaweza usimpe mafunzo mazuri kwenye chuo wakati anasoma, no problem. Lakini ile tunasema in service training, mafunzo wakati wa kazi. Umeleta mfumo mpya, sijui kuna muhamo wa ruwaza, sijui ndio tunaita paradigm shift. Umeleta sijui sasa kompyuta itafundishwa shule, umeleta sasa kuna somo la tehama, lakini huyu mwalimu hujamwandaa, hajui kufundisha, hata yeye mwenyewe kompyuta hajawahi kuishika, hata hiyo mouse mwenyewe haijui. Ndio ile walimu walimuonesha mtoto sijui mouse, mtoto analia anajua ni panya. Umeona? Ya, kwa hiyo sasa chochote kipya unachokileta, umeleta vitabu vipya. Ya, umesema kuanzia sasa vitabu vitakavyotumika ni hivi. Walimu hawa hujawapa mafunzo, hujawaandaa kwa chochote kile katika muhamo wa ruwaza tunauita unavyotokea kwenye elimu.
Ndio.
Kweli unadudumiza elimu. Kwa hiyo mwalimu lazima tumwangalie sana, motisha kwa walimu kama hivyo tulivyoisema, lakini vile vile fedha za ruzuku bado hazitoshi.
Sawa sawa. Walimu.
Unajua tumesema ya kwamba wakati malengo yanaanzishwa haya ya kupeleka fedha za ruzuku, tulikuwa tunasema kila mtoto apate angalau ni $10. Sasa sisi tukai translate kwa shilingi 10,000. Jamani, shilingi 10,000 ni dola sijui 4, sijui ngapi, umeona? Kwanza hapo tuliwatapeli watoto. Ya. Haya, hata kama tumewatapeli, lakini bado haifiki shilingi 10,000 yote, inafika shilingi 6,000, 4,000 inapotelea wapi?
Jambo lingine tufanye nini ili muda umetutupa?
Ya. Kwa hiyo fedha za ruzuku kwanza motisha kwa walimu, lakini fedha za ruzuku, lakini vile masuala ya mitaala.
Fedha ruzuku mitaa.
Lazima tuangalie mitaala yetu, tuhakikishe inaendana na usasa, yani tunasema relevance. Yani mitaala iwe inashabiana na haya tunaoyasema. Tuwe na maprofesa wa kilimo ambao Wanaleta kilimo hivyo ya.
Wanajua kilimo na
Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo kwa haraka haraka nivisema.
Mimi nafikiri tuishi hapa wakati huu, hatuwezi kubishana nao kwa sababu tukibishana nao nasi tutakuwa tumeingia katika masuala mengine ya kutokuzingatia muda. Ni wasaa wangu wa kunyanyuka hapa na kumpisha mwingine kuendeleza gurudumu hili. Mimi sina la ziada. Uliyekuwa nami ni Jamal Hashim. Nikutakie siku yako nzuri isiyokuwa na bugdha kabisa, siku yako yenye furaha. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki tangu asubuhi saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa. Mwenzangu Beto Mara atakuwepo hapa kuendelea zaidi. Nikutakie siku njema kama nilivyosema, asante na kwaheri.